Ni miaka 5 sasa imepita tangu Tanzania na dunia nzima ilipopokea taarifa hizi za kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Lakini moja kati ya kauli zake alizowahi kuzitoa enzi za uhai wake ni hii ya kusema kwamba Watanzania watamkumbuka.
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
John Pombe Magufuli, chuma kutoka Chato, alipumzika rasmi tarehe kama ya leo mwezi wa tatu mwaka 2021. Hii ndio siku ambayo vilio vililipuka kutoka kusini mpaka kaskazini, mashariki na magharibi. Wengi hawakuamini taarifa hizi za kifo cha aliyekuwa rais wa wanyonge, rais ambaye walimpenda kwa dhati kabisa. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba kweli Watanzania wanamkumbuka aliyekuwa rais wa awamu ya tano aliyeingia madarakani mwaka 2015. Baadhi ya mambo ambayo yanafanya Watanzania wamkumbuke hayati John Pombe Magufuli maarufu kama JPM ni pamoja na hili suala ambalo juzi kati tu limeibuka la uuzwaji ama ubinafsishaji wa bandari, suala la uuzwaji wa dhahabu.
BOT kwa mfano, katika vitu ambavyo vinaheshimika tunakuwa na tunatunza dola. Kwa nini nchi zingine mbona zinatunza na dhahabu ili kulinda masoko yao, ili dola ikiteremka dhahabu ipo, wanaweza wakaiuza. Kwa nini hizi akili za wataalamu wetu madokta na maprofesa walioko BOT hawazitumii hapa? Why?
Lakini pia kuna hili la kuwatetea wanyonge.
Mtetezi wa wanyonge, nina vielelezo vyote ambavyo vinajieleza. Nimeficha hivi hapa mheshimiwa, siwezi kueleza yote, naomba.
Lakini pia hayati Magufuli alikuwa hacheki na wakandarasi pamoja na viongozi waliokuwa wakileta utepetevu kwenye miradi ya serikali.
Mumwachie huyo mama aje.
Lakini pia hayati John Pombe Magufuli alikuwa hacheki na wakandarasi pamoja na viongozi waliokuwa wakileta utepetevu kwenye miradi ya serikali.
Wewe katibu mkuu, jambo. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Kwa hiyo ni nani anayetakiwa kukaribisha? Na ninyi wizara si wanadai kwamba mpaka muwape exemption? Umeshazungumza na katibu mkuu wa uchukuzi? Wewe msimamizi, nyaraka mmeshazipeleka? Mmepeleka lini? Jumatano iliyopita. Sasa kwa nini zisubiri siku zote 30 zimepita mpaka Jumatano ndio mnapeleka? Muulize mkandarasi kwa nini hakupeleka hizo nyaraka mapema. Muulize wewe.
Uongozi huu wa Magufuli ulikuwa na pande mbili kuu. Kuna wale waliomwona Magufuli kama dikteta aliyochukia kabisa na kukandamiza upinzani.
Na nimesema tutafungulia vyombo vya habari ili Magufuli aanze kutuangalia kwenye televisheni badala ya kutuangalia kwenye WhatsApp. Anakataza vyombo vya habari, magazeti ya televisheni kutuandika na kututangaza, alafu anahangaika na bando ili aniangalie kwenye WhatsApp.
Kwa wale watakao kuwa wanaropoka ropoka, Unaenda vizuri. Tumia hiyo hiyo tekniki ya kuwafanya wasiropokee bungeni, waropokee nje, na kule tutadili nao vizuri, kwa sababu wanapokuwa mle ndani wana immunity, anaweza akatukana chochote. Sasa immunity yao wanayoitumia vibaya bungeni, kainyoshe wewe, ili wawe wanatoka mle bungeni. Ukishamfukuza hata mwezi mzima, atakuja aropokee huku, na mimi nakueleza waache waropokee huku. I will deal with them.
Kuna watu wanasema hivi, mtu marehemu hazungumzwi vibaya. Idi Amin tulikuwa tunamzungumza vizuri kiasi gani alipokufa, au waovu wengine wote katika historia huwa tunawazungumza vizuri kiasi gani wanapokufa. Mwovu akifa watu wanapata ahueni. Taifa hili lilipata ahueni kubwa yule mwenda zake alipoenda zake. Na nilisema hivi kwa sababu alilitesa sana hili taifa katika kipindi alichokuwa madarakani, na sio ya kwangu tu, watu wengi sana katika nchi hii, wengine wamekufa, wengine wamepotea, hawajulikani waliko mpaka leo, wengine wamepata vilema kama mie.
Lakini kuna upande huu wa Magufuli ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, aliyejitolea kwa ajili ya wananchi.
Madafu yako mangapi? Eh? Yako 40. Kila dafu ya ngapi? 1,000. Wewe yako 40,000. Nikinunua na mimi unaniruhusu?
Hivi sasa imetimia miaka 5 tangu kufariki kwa John Pombe Magufuli. Lakini swali ni je, nini kikubwa ambacho unakikumbuka kutoka kwa huyu mwamba wa Chato?
Siku tukifa tutaenda na sanduku moja tu na shimo la mstatili. Nothing. Nilikuja uchi, nitarudi uchi. Ndio maandiko yanavyosema. We are nothing. Lakini sisi wote tutakwenda kujibu. Tumewakosea nini wa Tanzania?
Weka maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.